Swibu ndugu zangu, wala hamjaharibikiwa kama wanavyorandaranda watu wakasema kwamba mpaka wamenasibisha eti wanaoswali Idi leo ni watu wa CCM. Yaani mpaka ili suala leo eti limepelekwa katika siasa. Subhanallah, kama siasa yako ni kama hiyo, laanatullahi ala siasa. Yaani umeichukua siasa umeipeleka katika dini, kwamba kuna chama cha fulani wamesali jana Idi na chama kingine wamesali leo. Abadan, tusiyapeleke huko mambo, tusiyapeleke mambo huko ndugu zangu, tutakuja kujuta. Haya si mambo ya siasa, hii ni dini, na dini ukishaingiza siasa umeharibu, na huku haribu tu umejiharibia mwenyewe. Usisahau kwamba kesho kuna kaburi utazikwa peke yako. Usisahau kwamba Mwenyezi Mungu atakuuliza peke yako, atakusimamisha. Usiwapotoshe watu, usiwaingize watu katika balaa. Hii sio siasa, hii ni dini. Na kama watu leo wameswali salatul Eid hawajakosea, kwa sababu wamemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wameangalia mwezi, na sote tuliambiwa mwezi haukuonekana Afrika Mashariki. Kadhi wa Kenya, kadhi wa Tanzania, wa Tanzania bara, wa Zanzibar visiwani na nchi jirani zetu, kote huko hatukuona mwezi, haukuonekana. Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia tuuone, kama hatukuona kuna mawingu tukamilishe. As simple as that. Hizi hesabu ni za kila pahali, na kama watu wangefuata hivi kungekuwa hakuna mgogoro. Kwa nini leo mnafunga na hawako mahujaji ya Arafa? Hawako mahujaji ya Arafa, tunafunga kwa sababu ndio siku ya 9. Ingelikuwa hukujaliwa wewe kujua kwamba hawapo Arafa, ingekuwaje? Sasa dini imekuja hivyo. Ah, sasa nishajua. Ndio ushajua, lakini ile haiwezi kufutika. Kama umejua hili, kuna mengi hutoyajua. Huwezi leo eti kuondosha baadhi ya vitu na sheria kwa sababu eti kumekuja vitu na imkaniyati vya kukuwezesha wewe kujua nini kinaendelea. Utakwenda mbali, utafika pahali, itafika masala ya eda haya, masala ya watoto katika matumbo, wasema kumbe ile inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu alghaith wa ya'lamu ma fi al-arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Mambo ya ghaibu haya si ya ghaibu tena, si ya ghaibu tena. Kwa nini? Sema Mungu ndo anajua yaliyokuwa katika matumbo ya kina mama. Leo pia sisi tunajua. Hata daktari anakuambia wewe utapata mtoto wa kike, baada ya muda umepata watoto wa kike kweli. Sasa umeshirikiana na Mungu daktari katika elimu yake ya ghaibu, baadaye utapata wa kiume wewe. Wewe huna mimba, wewe unayo. Sasa nini tena tuangalie kutakasika kwa fuko kwa sababu ya hukumu za eda, kwa sababu moja katika ahkamu zake liangaliwe fuko la uzazi za huyu ulomwacha au huyu ambaye mumewe kafa. Je, hana mimba? Ili watoto wasije wakachanganyika na wale kule. Hiyo ni moja katika hukumu zake. Leo hiyo ni jambo rahisi kujua anayo au hana, ni rahisi. Kwa hiyo limetibuka hili, halipo tena. Ndugu zangu, dini ni dini na siasa ni siasa. Ya siasa yabakie kwenye siasa, lakini dini ibakie katika dini, na dini ni kitabu cha Allah na mafunzo ya Bwana Mtume. Ikiwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kinasema mwezi umekuja kwenu ili mujue nyakati na alama za hija kwenda Maka na mambo mengine yote ya ibada nyinginezo, ndio imekuja kusema, na hadithi ya Mtume imesema hivi. Mengine ni maneno ya wanazuoni, wawe wamepatia wawe wamekosea, lakini Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam wameelekeza hivyo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum.